Moha, spika wetu, waziri wetu Aden Duale na viongozi wote na watu wa Lafey na wasalimia, hamjambo? Hamjambo tena? Mko salama? Mko salama kabisa? Sisi tumekuja hapa kwa sababu ya ndugu yetu huyu Moha. Moha alipotuambia leo yeye anakuja kupeana pikipiki kwa NPR, kwa watu wa madrasa, kwa walimu, sisi tulisema lazima tufike hapa Lafey tushirikiane na yeye, si ndio? Mimi nimekuja hapa kwa mara ya pili sasa, na nimekuja hapa kwa sababu huyu Moha yeye amekuja kwangu Kisii, tumeenda na yeye kule Kisumu, tumeenda na yeye Tana River. Huyu Moha ni kiongozi wa kitaifa, na ndio kwa maana tumekuja kushirikiana na yeye. Na ya pili, tumekuja kushirikiana na Moha kwa sababu kama kuna mbunge ambaye anapenda watu wa Lafey, ambaye anasukumia watu wa Lafey maendeleo, ukienda ofisi ya yote utampata kule, ni huyu Moha wenu hapa. Hii Lafey ni mahali ilikuwa imewachwa nyuma sana, lakini sasa hivi nimeona affordable housing inajengwa pale. Sasa hivi iko contractor anakuja kuanzisha barabara za lami hapa ndani, na nimesikia iko barabara ingine pia rais anakuja kuanzisha, kwa sababu William Ruto amesema lazima tuwe na usawa Kenya hii. Vile barabara inatengenezwa Nairobi, ndivyo barabara itatengenezwa hapa Lafey. Vile mashule zitajengwa kule Nairobi, ndivyo mashule zitajengwa hapa Lafey. Vile masoko zinajengwa, ndivyo soko zitajengwa hapa Lafey. Hiyo ni sawa, si sawa? Hiyo ni sawa, si sawa? Na hiyo ndiyo sababu tumekuja hapa, na ndiyo sababu sisi tunasema ya kwamba William Ruto tutampatia tutam, kwa sababu tutampatia tutam kwa sababu hii. Huyu William Ruto amesema lazima kuwe na usawa Kenya hii. Nyinyi mnajua hapo awali barabara ilikuwa inatengenezwa sehemu moja ya Kenya, lakini sasa hivi hii Northern Kenya iko barabara mrefu kabisa, 750 kilometers inaendelea hapa. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Huyu William Ruto yeye amesema lazima kuwe na usawa. Vile mtu kule Kisii anapewa kitambulisho bila maswali, ndivyo mtu Northern Kenya na hapa Lafey atapewa kitambulisho bila kuulizwa maswali, kwa sababu wewe huwezi kuwa umesomea hapa Lafey, umeenda Mandera hapa university, alafu mtu anakuuliza maswali ati ulizaliwa wapi. Wewe lazima upewe kitambulisho kama Mkenya yule mwingine, kwa sababu wewe ni Mkenya kama Wakenya wale wengine. Hiyo ni sawa, si sawa? Hiyo ni sawa, si sawa? Na ndio kwa maana sisi tunasema tutampatia two term. Nyinyi mkiangalia huyu Duale yuko hapa siku ya leo. Duale huyu amesaidia William Ruto. Hapo awali NHIF ilikuwa na watu milioni 6 peke yake, lakini kwa sababu ya huyu Duale amesaidia William, ile SHA saa hii inafanya kazi na iko na watu milioni 31 kupitia huyu Duale hapa. Huyu Duale anatosha, hajatosha? Duale anatosha, hajatosha? Sasa wacha niwaambie watu wa Northern Kenya. Unajua ule jamaa mkabila alikuwa na wadharau sana. Alikuwa anasema kura yenu ni kidogo sana, hamjatosha kupata maendeleo. Sasa imefika wakati nyinyi nataka mujiandikishe, mupate vipande, mupate kitambulisho, mupate hii registration ya IEBC. Ndio ikifika 2027 mupige kura mpaka wale watu washangae. Si nyinyi mko na ID sasa? Si nyinyi mko na ID? Hakikisha sasa, kwa sababu iko registration ya voters hapa, nyinyi chukua registration ya voters, na ikifika hiyo wakati tuaibishe wale wakora waende kabisa. Wale wakora waende wasiende?
Waende wasiende? Waende wasiende? Jana niliona huyo jamaa mkora akisema ati nchi yetu watalii wasikuje. Huyu jamaa ako na roho mbaya kiasi gani ati anakataa watalii wasikuje? Yeye tunataka tumwambie, even if you hate this country as much as you hate it, leave the tourists alone. Leave this country alone, leave the tourists wakuje nchi hii yetu, watembelee nchi yetu. Yeye hatujasikia akiambia watalii wasikunywe kahawa yetu, kwa sababu wanajua kahawa inatoka huko kwao. Awachane na watalii wakuje katika nchi yetu, watembee, na ili tuweze kuishi pamoja, tuweze kuishi kwa amani na tufanye kazi pamoja. Hiyo ni sawa, si sawa? Hiyo ni sawa, si sawa? Tutashirikiana na nyinyi. Nyinyi mtampigia William Ruto kura? Mtampigia Ruto kura? Kabisa kabisa. Mtapatia yeye term ya pili? Mtapatia pia Moha term ya pili? Mnasema Moha hiyo markale. Moha markale. Moha markale. Moha markale. Moha markale. Tumekubaliana kabisa. Na William Ruto markale. William Ruto markale. William Ruto markale. Sasa nyinyi watu ya eneo hili, ambia kila mtu achukue kura, tushirikiane, tufukuze wale wa kabila. Hiyo ni sawa, si sawa? Hiyo ni sawa, si sawa? Na nyinyi naomba mshikilie huyu Aden Duale. Mnasikia? Shikilia nani? Mshikilie Aden Bare Duale, kwa sababu ile kazi Aden Duale Bale anafanya ni kazi nzuri, ni kazi njema. Iko wakora walikuwa huko katika sekta ya afya, lakini huyu alifukuza wakora wote. Sasa Kenya iko sawa. Mimi nawapenda sana watu wangu wa Lafey, na naomba huyu ndugu yangu Moha mupatie yeye markale. Mungu awabariki sana.
Aya, huyo kijana ni sawa ama si sawa? Naona amejifunza lugha ya kwenu. Huyu anajua lugha kweli huyu? Ako smart huyu. Mnataka abaki hapa? Alilala hapa jana, lakini aende Nairobi, aende ama abaki hapa? Asante sana mheshimiwa. Wacha tupokee rafiki yetu anatoka kule Nambale, border ya Uganda na Kenya. Anaitwa Geoffrey Mulanya. Wapi makofi? Wapi makofi na shangwe? Anaitwa Geoffrey. Aya, pigieni makofi mpaka kule, niangalie mpaka kule nyuma. Anatoka. Asante sana. Aya.
Haya. Haya, asante, asante, hapo hapo, asante. Lafey, asalamu alaikum. Takbir. Mko wazima? Mnapenda Moha? Ameleta wageni. Wacha tuone salamu ya Moha, salamu ya Moha. Hey. Wewe Moha, naona watu wako wanakupenda. Na sisi tunampenda. Huyu Moha amefika Busia boda huko na Mbale. Na mimi nimesema vile ni rafiki na anajua Kenya mzima, lazima nifike Lafey. Na nimeona kweli watu wa Lafey wako na furaha na mjumbe yao. Mmependa Moha? Moha ni two term. Mtampea two term. Wacha niwaambie ukweli. Vile mnapenda yeye, sisi tunapenda yeye Nairobi. Ni kijana mchapakazi. Na akitembea huko nje, ile kitu anaona kila saa anasema lazima nipeleke Lafey. Lazima nipeleke nifanyie watu wangu wa Lafey. Si ndio? Mumeona ameleta mapikipiki. Amefanya kazi hajafanya? Amefanya. Na mnapenda William Ruto? Wacha nione salamu ya William Ruto two term, two.
Wa Kenya wajisikie si wa Kenya ni kumpigia kura apate tamu yake ya pili. Sema Ruto two term, two term, two term, two term. Unajua hii Kenya watu wa Border Point tumehangaika muda mrefu, lakini sababu wale ambao wametuhangaisha na ndio wale sasa wameleta ukabila Kenya, wanachochea wa Kenya, wanafikiri wakiwa katikati ya Kenya hao ni wa Kenya. Sisi watu wa Border Point, sisi si wa Kenya bado. Na tumesema tutashikana kura zetu, tukiongeza Busia, tuweke ya Mandera, tuweke ya Lamu, tuweke ya Migori, tuweke ya kona zote za Kenya, zitasaidia William Samoei Ruto kupata tamu yake ya pili na amalize. William Samoei Ruto ndio rais ambaye ametoa ukabila Kenya hii, ametembea Kenya yote. Hakuna eneo ambalo William Samoei Ruto hajafika Kenya hii. Muliona barabara zile alikuja kufungua North Eastern huku, akiunganisha mpaka huko Isiolo. Hiyo ni upendo, rais amejua nchi yake. William Samoei Ruto akikuja hapa wanasema anatembea tembea. Atajuaje Lafey, ajue Elwak, ajue Mandera kama hajafika hapo? Na ndio tunasema yeye ni rais mchapakazi, na ni lazima wale ambao ni wakabila wakae kwao. Sisi tuko tayari kusimama na William Samoei Ruto. Na huyu kijana la Moha, msimuone namna hii. Ile connection unaona Mabunga ameleta hapa. Hapa iko bendera ya waziri. Mmemuona hivyo? Huyu tukikaa naye bunge, Duale akiretire, waziri atatoka huku ni huyu Moha. Na ndio apate waziri lazima mpeleke tamu 3 4. Umesikia? Mtu hawezi pata bendera kama ameserve bunge tamu moja. Lakini huyu kijana connection na urafiki, huyu kijana ni noma Nairobi. Na amejuana mpaka ndani ya State House, hakuna kona ajui, ndio sababu anatuletea. Asanteni sana, mimi nakuja kuleta salamu ya Busia na kusema Moha two term, Ruto two term. Asante sana.
Asante sana. Huyu aendelee ama asiendelee? Wapi makofi ya mtu ya Nambale niangalie. Wacha tuite Fred Kana kutoka Shinyalu. Hebu semeni Shinyalu. Hebu sema Shinyalu. Hebu sema Shinyalu. Hebu wapi makofi ya huyo muungwana kutoka kule Shinyalu? Asante sana. Hiyo ni Kenya mzuri Moha ameleta. Wapi makofi ya huyu muungwana kutoka Shinyalu niangalie kwa makofi.
Asante, asante Lafey oye! Muko na furaha? Fian mia. Asante. Huko kwetu tukifurahi watu tunafanya namna hii, namna hii, namna hii, namna hii. Hata hapa mnafanya hivyo? Hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha tutam ya huyu rafiki yetu Moha na rais wetu William Ruto. Basi jinsi mmesikia, mimi nimetoka kule mbali sana, kule Kakamega. Wengine wenu mshaifika huko, wengine hamjaifika huko. Lakini tumefika hapa pamoja na spika wetu, pamoja na waziri wetu Aden Duale na hao viongozi wengine wote, ili kuonyesha na kudhihirisha ule upendo ambao sisi kama Wakenya tuko nao na watu wa North Eastern, kwa sababu hivyo ndo tumefundishwa na rais wetu mpendwa William Samoei Ruto. Watu wa North Eastern, nataka niwaambie, hapo katika tawala zilizopita mlikuwa mmedharauliwa sana. Ingefika wakati bajeti inapeanwa Kenya ya kutengeneza mabarabara, barabara zilikuwa zinaenda sehemu moja peke yake. Ingefika wakati hospitali zinatengenezwa Kenya, bajeti ilikuwa inapelekwa mahali pamoja peke yake. Ingefika wakati watu wanaongea maneno ya nafasi za kazi katika nchi ya Kenya, hizo nafasi zilikuwa zinapeanwa kwa sehemu moja peke yake. Ingefika nafasi watu wamehitimu kupata vitambulisho, vitambulisho zilikuwa zinapeanwa sehemu moja peke yake. Lakini kwa ajili ya upendo wa Rais William Ruto, amesema North Eastern is part of Kenya. Amesema kila Kenya lazima ipate nafasi katika meza ya ushirikiano na maendeleo. Ndio maana mumeona tumefika hapa kuja kuwahimiza jameni, ile madharau ambayo imekuwepo hapo nyuma wakati wa tawala zilizopita, Lazima tukubaliane siku ya leo tumalize ili tuendelee pamoja na Rais William Ruto. Na hiyo madharau ilikuwa inatokana kwa sababu walikuwa wanasema ati huku North Eastern ati hamuna numbers. Hata wakati rais akasema anakuja kufanyia sherehe pale Wajir hapa North Eastern, sherehe ya National Holidays, wale ambao hawapendi watu wa North Eastern wakasema ati hamwezi hata jaza stadium, lakini stadium si mlijaza. Sasa muko na nafasi pia kuwa disappoint wale wa kabila, na hiyo nafasi inakuja mwaka wa 2027. Hiyo nafasi ya kuwaonyesha ya kwamba muko na numbers lazima mudhihirishe wakati huo kwa kujiandikisha kwa wingi na kujitokeza, ili wakati sisi chini ya Papa wa Roma, spika wetu Wetangula kule magharibi, wakati tunaleta millions za votes, hata hapa Northeastern mulete millions of votes, ili Rais William Ruto pamoja na Moha na hao viongozi waendelee kuongoza hapa Kenya. Mtafanya hivyo? Hebu tuone kwa mikono wangapi watatusaidia kwa njia hiyo, kwa njia hiyo, kwa njia hiyo. Na si mmeona Papa wa Roma yuko hapa, spika wetu. Sema onyesha anawapenda. Pamoja na huyu Aden Duale, pamoja na huyu Moha wetu, mtalea hao viongozi ili 2032 wakati Rais William Ruto anastaafu baada ya kumrudisha two term, si huyu Aden Duale na huyu Papa wa Roma spika Wetangula anaweza ingia huko kwa hiyo nafasi, waongoze hii Kenya yetu, na huyu Moha aingie kwa